Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamhusu King wa Bongo Flava hapa Bongo, anafahamika kwa jina la Official Alikiba. Tunaweza tukamuita hivyo Alikiba kama anavyojiita kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia vile vile hii update bwana inamhusu mtaalamu wa muziki pia kutoka pale jijini Lagos, Nigeria pale anafahamika kwa jina la Rudeboy, au unaweza kumuita P Square, utakuwa hujakosea, au unaweza kumuita Peter P Square, utakuwa upo sahihi vile vile. Sasa kati ya hao watu wawili kumekuwa na collaboration hapo inafanyika hapo katikati kutokana na Alikiba yupo mbioni kuachia album yake. So kabla sijakusogezea hii update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambayo inatufikia kwenye hii channel. Okay, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Alikiba yupo mbioni kuachia albamu yake hiyo ambayo inatarajia kutoka ndani ya wiki hizi mbili, kwa sababu yeye mwenyewe Alikiba kwenye akaunti yake ya Twitter amesema hiyo album atarelease hiyo ndani ya wiki hizi mbili zinazokuja hapa mbele. Sasa tumeona akifanya collab mbalimbali na watu mbalimbali kama Simi na Tukibao ambao watakuwa kwenye hiyo album. Pia mmoja ambaye atakuwa kwenye hiyo collab pia atakuwa ni msanii kutoka pale jijini Lagos, Nigeria. Anafahamika kwenye la Rudeboy au tunaweza kumuita P Square, utakuwa hujakosea pia ukimuita hivyo. Sasa tunaona kwamba Alikiba huu mwaka amefungua vizuri na anafanya huu mwaka uwe wa balaa kwake, yani anafanya huu mwaka uwe mzuri, fanya collab na watu mbalimbali na mashuhuri kwenye mziki. Sasa album ya Alikiba inasimamiwa na meneja wake, pia ni mtu ambaye anasapoti mziki wa Alikiba kwa ujumla. Sasa tunaona kwamba Alikiba amemchagua Yogo Beat kama kufanya mastering na kutengeneza beat zote ambazo zitahusika kwenye hizi collab. So tunaona kwamba Alikiba anatumia nguvu nyingi kuwekeza mziki wake na kuufanya mziki wa Bongo Flava kufika mbele kwa kuchagua watu mbalimbali, watu kutoka nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika. Ya vile vile tunaona kwamba Alikiba alikuwa anaachia kila video au kila picha kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kwamba yupo sehemu fulani akifanya tukio fulani. Hivyo basi tunaona kwamba anaachia picha akiwa jijini Lagos hapo akiwa anazungumza na Rudeboy pamoja na uongozi wake mzima. Hii inaonyesha kwamba anafanya vizuri na anaiwakilisha Tanzania na anataka kujaribu kusogeza mziki wa Bongo Flava mbele. So basi hivyo basi ukiwa kama mdau, dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia usisahau kulike, kushare, pia usisahau vile vile kusubscribe kwa info na update ambazo zinatufikia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.